Tunayo furaha kuzungumza nawe kutokea katika soko la Mbuyuni hapa Moshi Kilimanjaro, eneo ambalo asilimia kubwa wanauza sana matunda. Tuko hapa kuzungumza na mashabiki wa timu mbalimbali ikiwemo Lunyasi, Mnyama Simba, Mnyama Mkali wa Mwituni pamoja na wananchi Dar es Salaam Young Africans. Watuambie kila mmoja anaiona wapi timu yake. Unashuhudia mwenyewe namna ambavyo mambo yalivyo, kila mmoja akieleza kile ambacho anakiweza. Mambo yameanza mapema. Hawa ni wananchi hawa. Mzee Mayele.
Tunatetema.
Kwani wa Msimbazi hawapo hapa?
Hawapo.
Agopa. Shwari.
Yaani
Sote je. Sawa. Sawa. Bana vipi?
Safi kabisa.
Shwari. Unaitwa nani mwanangu?
Naitwa Allen Justin AK Mjombanyo.
Wewe ndo mjomba? Shwari lakini mwanangu una moto?
Mjombanyo. Uhakika. Imekaa.
Mna moto?
Uhakika kabisa.
Wananchi mna moto? Leo mnacheza na Mbeya City vipi?
Uhakika. Kama kawaida kutetema.
Mbeya City. Mbeya City wale waliofanya vitu kwa Simba.
Tunalipia kisasi mke mkubwa, tunamlipia kisasi.
Mnakuja kumlipia kisasi?
Mke mkubwa.
Naweza?
Alafu yeye kesho ananyoshwa hapo juu.
Hapo na Polisi Tanzania? Anakwenda kunyoosha na Polisi Tanzania?
Ananyoshwa iko wazi.
Una uhakika? Wale Polisi Tanzania wale.
Unamjua Korosio pale?
Namjua Korosio pale.
Uhakika basi hapo imeisha hiyo.
Usiniambie.
Imeisha.
Acha utani bwana.
Sisi ndio wenye Moshi na polisi siko Moshi. Imeisha hiyo.
Ndio kuiva kwake.
Ukisikia mambo ya ubenteni, habari kubwa.
Leo itakuwa uben 5.
Timu wanawake ile hawezi wewe.
Sio ubenteni tu.
Babla kaenda kuanzisha kikoba kipya huko Katari huko. Timu imemshinda.
Kwa sababu
Timu imemshinda yuko Katari kaenda kuanzisha kikoba kipya.
Kaenda kata.
Babra ni mchezaji.
Timu imemshinda.
Ni unamwangalia Babra na kati.
Moto kwa Mayele umewaka.
Mbona ameshindwa kutetema kwa Al Hilal?
Al Hilal
Onyesha ushirikiano.
Wamenyamaza, eti wamenyamaza.
Kweli. Wamenyamaza.
Wamenyamaza.
Wanajua ile timu yao ni mbovu. Ule uhalisia Simba ni mtu mwingine. Wewe rukaruka huko kwenu ukija hapa unaliwa unaenda.
Wana wamepita kwa bahati.
Atatema
Atatema hapa hapa Tanzania lakini sio Arabuni.
Atatetema hapa hapa.
Yaani mbwai mbwai. Papu Asman Sako chama uhakika.
Kule Tunisia ni wapi? Kule Tunisia ni wapi?
Yaani dua dua.
Kule Tunisia ni
Wewe amekutana na Al Hilal
Tunisia ni wapi?
wapi?
tu kidogo namuona Mayele.
Kule Tunisia ni wapi?
Mayele mechi ya kwanza kapiga hatiki mbili.
Kule semebadilisha tu.
Mechi inayofuata sijamuona. Sijui alienda wapi.
Alikuwepo.
Hakuwepo, hakucheza. Wewe mshabiki wa Yanga ile siku Yanga alicheza na Al Hilal alicheza.
Kule Tunisia lakini uliwaona?
Wapi huko?
Tunisia kule kutoa Waarabu wa Tunisia.
Ulipigwa mwingi mpaka ukamwagika.
Wapi wamekutana na wabovu wale ni Waarabu gani wale?
Wale ni Waarabu wabovu.
Wamekutana tu na wale wamama wanakaa pale.
Singida wabovu, hata Singida wabovu.
Singida wabovu. Sisi hatutaki kuelewa Arabuni wala wapi.
Singida wabovu. Singida ni wabovu.
Sisi tunataka tujue kesho uhakika. Mtu anakula tatu pale pale Moshi.
Baba, mbona umepunguza tairi moja baba? Ni tairi za ice mjomba, ni nne.
Yaani
Nne.
Unaleta huyu
yule hata saba
Ananyoka mtu.
anataja tairi za bajaji ase.
anapigwa yule.
Vipi mjomba?
Aise
Wakati ni za ice
Mtu anakula nne anaenda.
huwezi kula, huwezi kufananisha pilau na makande.
Ule walisia siku zote huwezi fananisha Simba na Yanga, vitu viwili tofauti kwa sababu Yanga ni mbovu.
Kesho uhakika.
Ni mbovu kabisa.
kuliko Simba.
Yaani sasa Simba unaonaje?
Yanga mbovu kabisa. Yanga ni timu.
Yaani unaongelea bingwa wa nchi.
Yanga sio timu.
Bingwa wa nchi unamuongelea, huwezi fananisha Simba na Yanga kabisa.
Yaani usifananisha
Bingwa wa nchi ni nani?
Sisi ndio ni Simba.
pilau na makande.
Kwani bingwa?
Ajielewi huyu.
Ngoja sasa, ngojeni kwanza, ngojeni taratibu hapa.
Hebu ngoja. Nikuulize swali.
Bingwa wa nchi ni nani?
Aliyechukua ubingwa nafasi ya kwanza na pili, kwa mfano tunashiriki timu mbili ligi ya mabingwa, si ndio? Lazima inamaanisha nafasi ya kwanza anaenda ligi ya mabingwa, si ndio?
Kabisa.
Nafasi ya pili anaenda shirikisho. Nani yuko ligi ya mabingwa?
Nafasi ya kwa sababu tuna timu nne kwenye michuano ya kimataifa.
Ndio maana akasema kwa mfano, kwa sababu sisi tushazoea kwenda wawili, kama sio Simba tusingeenda nne.
Yaani kwa hiyo tufananishe pilau na makande.
Ule uhalisia. Kwamba ilikuwa zinaenda timu ngapi?
Timu
Timu mbili, si ndio? Kwa hiyo inamaanisha asingeenda Simba. Na ligi ya mabingwa Simba kashika nafasi ya ngapi?
ya pili angeenda shirikisho.
Ya pili, si ndio? Angeenda shirikisho, si ndio?
Ndio.
Haya, kwa nini Simba abaki ligi ya mabingwa, Yanga aende shirikisho?
Asi kwa sababu na Yanga
Imekuweje hapo? Na kati bingwa tunamjua ni Yanga.
Yanga ndio bingwa ndio.
Si ndio bingwa? Ah, kwa nini asiende ligi ya mabingwa akaenda shirikisho?
Si amecheza, ngoja.
Mlenda, mkutana na mlenda, mkutana na mlenda.
Si amecheza.
Si amekutana na mabingwa wenzake. Mbona kashindwa kakutana na Al Hilal?
Kutana nazo wewe. Utakutana naye utamkuta. Yuko hapo hapo utamkuta.
Timu Mayele namuona anafanya hivi. Kwenye mechi ya kwanza Mayele kanipigia kweli.
Mwanaume yule, mwanaume yule, mwanaume yule, mwanaume.
Mbona mnanikimbiza?
Vizuri.
Kafanya fanya katutikishia manyonyo hivi.
Vizuri.
Kakutana na wanaume wa shoka wana mbili kwenye moja. Kapigwa kaenda. Namuona Mayele tu anabaki ametoka na vinywele vyake hivi.
Blaza.
Kama kawa
Na vile vinywele bado kidogo tungevinyoa.
Ngoja sasa. Ngoja sasa. Jamaa anauliza. Nataka taratibu, anaongea mmoja mmoja hapa. Jamaa anauliza kama nyie ndo mabingwa, mbona na klabu bingwa hamchezi nyie?
Mabingwa.
Wanacheza Simba.
Siku tulikuwa tuna bahati, lakini msiki utakaowasha shirikisho utaeleweka.
Mlikuwa mnamwajua, mlikuwa mnamwajua.
Ngoja malize.
Kitaeleweka shirikisho. Kule tulikuwa tuna bahati.
Kitaeleweka wapi?
Wapi?
Shirikisho.
Si umeona mambo ya Arabuni kule?
Mambo ya Waarabuni.
Kule kienda kwa kula.
Kwa huyu anavyojiita yeye bingwa ni haki yake.
Ni haki yangu.
Bingwa nini?
Anavyojiita bingwa.
Kwani
Kwa sababu
Bingwa nini?
mimi niko wapi?
Labda bingwa vikoba, labda bingwa vikoba.
anawakilisha nchi kwenye klabu bingwa.
Ule walisia.
Kule kakutana na timu Sadala Kitonga yani, si unajua?
Jibu swali.
Mteremko.
Kitonga ile.
Mimi nikienda kwenye kundi napangwa na Al Ahly.
Alafu wewe? Alafu wewe?
Kama ulivyoona wenyewe wanaume.
Tuna moto. Tuna ndonga.
Anakutana na kina Mandonga mtukazi.
Ndonga nini? Mandonga mtu kazi. Unaona sasa? Mtu wao anamtaja eti Mandonga mtu kazi.
Ule Aziz Ki hakuwepo mechi ya Al Hilal. Hakuwepo.
Alikuwepo. Alikuwepo.
Amefanya nini?
Walitolewa.
Eh?
Walitolewa.
Ile si timu kubwa, inamaanisha ligi ya mabingwa. Wewe kwamba Simba Yanga unautandaza mbaya.
Ase, Simba sasa hivi ni kama paka tu hapa sokoni tunaishi nayo.
Yaani huwezi fanya Hivi
Kama huyo hapo.
Ngoja tumalize hivi.
Yaani kama paka.
Leo mnashinda ngapi?
Leo kama kawaida mtu anakula 2 3, yani anapewa dozi kutokana na anavyokuja.
Mbeya City wale waliotoka sare na Simba.
Mbeya City nani wewe?
Wana moto wale.
Mtu kapigwa Mwarabu nyumbani kwake na kanzu zao. Ah, wewe Mbeya City nani?
Kwa yeye.
Mbeya City nani wewe? Mbeya City nani?
Bwana poa mwana, ngoja tumalize na mshikaji hapa.
Ule uhalisia Yanga leo anashinda na njaa, ule ukweli.
Ah,
Leo anashinda na njaa. Yaani kushinda leo Yanga watoe kabisa.
Leo anapoteza. Anapoteza.
Sisi Mbeya City leo mzee tunamnyonya mtu.
Safari yani leo umekuwa Mbeya City.
Mimi ni mshabiki, yani mimi ni mshabiki wa Simba kindakindaki, lakini unajua kuna timu pinzani, yani Simba na Yanga anacheza na Mbeya City lazima apate mpinzani, mshabiki kwa muda. Natoa uhalisia. Lazima ukodishe kwa muda kidogo. Mimi ni mshabiki wa Mbeya City.
Yanga akaa akijua kwamba leo hachezi na
Mimi ni mshabiki wa Mbeya City kwa leo. Leo na uhakika Yanga ananyonywa bila wasiwasi.
Ngapi?
Leo ananyonywa 2.
2.
Akijitahidi sana kafungwa moja.
Aishe. Bana tuambie leo ngapi? Ngoja ngapi?
Ngoja.
Tatu. Tatu. Nani anashinda?
Yanga.
Za nani na nani hizo?
Mzee inaeleweka.
Ah, za Mayele. Zote za Mayele.
Aziz Ki yuko ndani.
Aziz Ki amerudi.
Kabisa.
Kwa hiyo leo Mayele.
Mayele 2, Aziz Ki 1, imeisha hiyo.
Bana ngapi?
Asemi matokeo ni uwanjani, dakika 90 ndio inaleta matokeo.
Wewe uchague wewe.
Ah, lakini Yanga tu akawa akijua kwamba mechi ya leo sio kwamba anacheza na Ruvu Shooting wala na Mtibwa, anacheza na watoto wa Mbeya City. Kwa akae vizuri, akae tayari au makini. Asije akaleta mzamzaa akadharau. Akinini tunamuweka. Watoto wa Mbeya City wacheleweshe.
Umeshageuka Mbeya City.
Mimi ni Simba, Msimbazi.
Lakini leo unashabikia Mbeya City.
Leo nashabikia Mbeya City kwa sababu Yanga mimi mwenyewe nafahamu ni paka na panya. Kwa mimi mwenyewe naombea wapigwe.
Hamwezi kuwa pamoja.
Niwe naye pamoja kivipi? Hawezi kuwa pamoja na mimi.
Hauna uchungu na Mbeya City wamekubania.
Yaani huwezi kufananisha pilau na makande.
Hauna uchungu na Mbeya City wamekubania kule Sokoine?
Ile ni moja ya matokeo.
Hiyo ni moja ya matokeo. Ya dakika 90.
Kwa leo unawaombea licha kwamba alikubania juzi, leo unawaombea.
Sio kwamba draw sio dhambi. Kutoa draw sio dhambi, wale yale ni matokeo.
Wala kufungwa sio dhambi.
So dhambi. Lakini bana mimi ninachosema yale yaishapita, tuongelee leo. Yanga akae tayari. Akae akijua kwamba anacheza na Mbeya City. Achezi na Mtibwa na Kagera kwa au makini.
Mbeya City wako vizuri.
Akijipa Wako vizuri, wewe mwenyewe unaona.
Wapi wachezaji?
Mwambie ngoja
Ngojeni basi, ngojeni kwanza, ngojeni basi kwanza. Taratibu, subirini kwanza. Subirini kwanza. Anazungumza mmoja mmoja. Namaliza, ngoja nimalize na huyu. Wewe unasemaje?
Mimi nasema hivi, washabiki wa Simba tumewazoea. Wamemshinda kumpiga Singida, wakategemea Singida atatupiga. Singida tukampiga 4. Na leo tena Kwa sababu ni ndugu, na leo tunampiga 4 huyu.
Nasema eti kwa sababu ni ndugu yenu. Kwa sababu ndugu yenu. Lakini kwa sababu kweli ndugu yenu. Kwani kweli ndugu yenu?
Ah, sio ndugu yetu. Sisi fanya kazi hatuna undugu. Tukiingia kazini pale tunampiga mtu kwa kweli.
Hamchagui.
Hatuchagui.
Leo Mbeya City vipi?
Mbeya City leo anakula 4.
Wewe 4 ni nyingi mwanangu.
4 ni nyingi. Azizi leo yuko au umesahau?
Nakumbuka.
Azizi au Azizi?
Ile timu sio ya mtu mmoja ile, sio ya chama ile. Ile timu haitegemei, sio ya chama ile. Ile timu sio ya Boko ile. Ile timu sio ya mchongo ile. Timu imekamilika ile.
Sio kama ya kwao.
Azizi leo anatumia atupia moja.
Ngoja.
Mayele kama kawaida, anatupia 2. Kuna huyo mmoja huyo. Hebu ngojeni. Faitoto huyo. Hebu ngojeni. Ana tabia za kupiga mpira hivi, anautanguliza alafu hapo.
Haya ni maneno tu.
Lazima
Bwana, hivi ndivyo ambavyo namaliza na mashabiki. Mashabiki wa Simba na Yanga wanapokutana kwa wakati mmoja, inachukua muda mrefu sana kumaliza.
Alafu timu yao wachezaji kaukankuvae, wasajili timu. Wachezaji kaukankuvae kila msimu.
Sawa, Sawa.
Hawana wachezaji wengine.
Jezi hawana jezi
Sawa. Hivyo ndivyo ambavyo tunamaliza kutoka hapa katika soko la Mbuyuni, Moshi, Kilimanjaro. Watu ukiwaruhusu wazungumze huwa hawamalizi. Naitwa Alhaji Zuberi Mpota, mwenzangu ni Bruno Kalolela.